Nairobi.
Aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua amepinga madai ya Rais William Ruto kuwa upinzani unapanga kumuondoa ofisini kupitia njia zisizo za kikatiba. Gachagua amesema kuwa upinzani unajiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027 na utahakikisha Ruto ni rais wa muhula mmoja, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
Muda mfupi tu baada ya Rais William Ruto kufoka kuhusu misururu ya maandamano, kinara wa DCP Rigathi Gachagua alijitokeza na kutupilia mbali madai ya rais kuwa upinzani unapanga kumwondoa ofisini kwa njia ya mapinduzi.
Nobody has any plan to overthrow your administration, Mr. President. We want to face you on the ballot in August 2027. So just relax and stop crying wolf that anybody wants you out of office unconstitutionally. There is no leader here who is planning a coup, and none has the capacity.
Gachagua anadai kuwa serikali inasingizia mapinduzi ili kutumia kosa hilo kuwaadhibu viongozi na wafuasi wa upinzani kwa makosa ya ugaidi.
This narrative you are creating that there is an attempt to overthrow your government is for you to have the opportunity to use the Terrorism Act to profile communities and to persecute leaders who are opposed to your administration. Please relax. We want you to serve your one term. Nobody wants you out of government unconstitutionally.
Gachagua aidha anadai kuwa polisi wanaendeleza mapendeleo kwa waandamanaji nchini.
When a police station in Mawego in Homa Bay County was torched, the suspects for that particular crime have been charged with arson. But when a police station is alleged to have been torched in Kiambu, suspects from the Kikuyu Nation are charged with terrorism charges.
Gachagua pia anadai kuwa serikali imeunda kundi la wahalifu wanaosababisha uharibifu wa mali ya umma.
Killer squad of 101 that works under the Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji, was armed with assault rifles and drove in a convoy of unmarked Subarus, shooting and killing innocent protesters aimlessly in the streets and estates.
Gachagua akimwelekezea vijembe Rais William Ruto.
People of Kenya are more angry than you are. They are angry because you have overtaxed them. There is wanton corruption. There is abductions and extrajudicial killings. There is ethnic profiling and other ills that bedevil your administration.
Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa amemkosoa Rais William Ruto na kusema kwamba hawapo tayari kumtoa ofisini kupitia njia zisizo za kikatiba na kuwa wapo tayari kumtimua ofisini kupitia debe mwaka wa 2027. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.